Najua huenda unajiuliza swali hili. Ukikaa ukatafakari unasema hivi kweli nitatoboa kweli? Kwanza nikiangalia nalalia kitanda cha teremka tu kazi. Alafu nikiangalia chakula, maisha yangu naona jana ilikuwa afadhali kuliko leo. Na pia kesho, leo ni afadhali kuliko kesho. Kwa hiyo ukipiga ukatafakari unaona kwamba ipo siku utafanya jambo, lakini sawa unasema hivyo, lakini mazingira unaona hayaruhusu. Watu wanaokuzunguka huoni kama kuna yeyote wa kukupa msaada. Changamoto chungu mzima zinazidi kuandama. Na maisha yako ambayo uko nayo kwa sasa hivi, thamani hakuna. Watu wanakudharau, wanakuchukia bila hata sababu. Na ukipiga taswira ya maisha yako unaona kwamba kila hatua yoyote unayoipiga kwenye maisha yako, hakuna yeyote anayekupa support, hakuna yeyote anayekushika mkono, hakuna mtu yeyote ambaye anasema njoo sehemu fulani kuna fursa fulani. Ukiangalia watoto wa majirani au ndugu wengine au watu wengine, ndo hao hao wanapewa vyeo serikalini, hao hao ndo wanapata fursa kubwa, hao hao ndo wanapata michongo hata ya kwenda nchi za nje kusoma, kufanya mambo makubwa. Ukiangalia wewe ni kama mikosi inazidi kuandama, unaona changamoto zinazidi kuandama, unaona kila chochote unachokifanya hakileti yale matunda. Na ukiangalia unasema huenda nimelaaniwa au familia nilikotoka inawezekana kuna kitu wamefanya, aidha wamenichezea, wameniroga. Kuna maisha yangu ambayo sasa hivi naona magonjwa pia yananiandama. Nikiangalia kichwa kinauma, mgongo unauma, mwili unauma, kila sehemu ya mwili haiko sawa kabisa. Kichwa nahisi kama kuchanganyikiwa, mwelekeo kabisa hakuna. Taswira ya maisha yangu naona kabisa imezibwa. Chochote ninachokifanya naona kilikuwa mwanzoni kiko vizuri, lakini sasa hivi kinapiga hatua kurudi chini. Kama nilikuwa nasonga mbele, naona nazidi kurudi nyuma kila kukicha. Na biashara ulizokuwa nazo unaona inafilisika moja baada ya nyingine. Ukiangalia ulikokuwa na nyumba za kupanga, wapangaji hata hawakulipi kodi. Na ukiangalia chochote unachokifanya sasa hivi, biashara unazozianzisha zote zinakufa na hazileti matokeo kabisa. Kumbe unakaa unatafakari, unasema hivi mimi nimekosea nini Mungu wangu? Hivi mimi nimekuja hapa kuteseka tu hapa duniani au kuna jambo fulani nimekuja kulifanya ila nikalikwepa? Lakini kumbe swali la kujiuliza ni kwamba je, mimi hivi maisha haya nitayavuka lini? Vikwazo hivi vitaondoka lini? Changamoto hizi nitazivuka lini? Unakaa unatafakari, unaangalia mtu wa kumuomba ushauri hata huoni, kwa sababu kila unayejaribu kumuomba ushauri unashangaa yeye anakuambia ah, hiyo ni sehemu ya maisha bana, mbona watu wengi wanapitia tu hivyo, wewe labda kuna kitu umefanya. Na ukikaa ukatafakari, hakuna mtu yeyote umemfanyia ubaya, labda useme ni karma kwamba ukifanya jambo fulani baya kwenye maisha yako basi ile jambo litakurudia. Ukiangalia hakuna yeyote umemfanyia vibaya, hakuna kuku wa mtu umemuua, hakuna kitu cha jirani umekifanyia ubaya, hakuna mtoto wa mtu umemharibia maisha, hakuna chochote, hakuna uchawi, hakuna uganga wala ushirikina au chochote kile kibaya ambacho umekifanya kwenye maisha yako. Kwa unakaa unaingia kwenye ulimwengu mwingine, unakaa unatafakari, unaona huenda mimi nimerogwa, huenda mimi nina mikosi, huenda mimi labda babu yangu alipitia jambo fulani au alifanya jambo fulani, basi ndio linaniandama sasa hivi. Majuto yanakuwa ni makubwa, changamoto, vikwazo na kujilaumu kunaongezeka kila siku. Lakini mimi kitu ambacho naweza nikushauri cha maana ambacho lazima ukizingatie kama unataka uvuke hivyo vikwazo, lazima ufanye jambo fulani. Sema, tamka hili neno kwanza kwamba haya yameumbika kwa ajili yangu na haya nitayavuka siku moja, na muda wa kuyavuka ni leo, sio siku nyingine. Nini ufanye? Kwanza jua kwamba hivi vikwazo vipo na vitaisha tu. Alafu vikwazo usivipe nafasi kwenye maisha yako, bali yafanye maisha yako yawe ni ya thamani kuliko hata vile vikwazo. Thamini maisha yako. Haijalishi huna chakula, haijalishi unateseka, haijalishi unapata hasara. Thamini maisha yako. Usianze kuyachukia maisha yako na kuyaona sio ya thamani. Kitu cha tatu ambacho unaweza ukifanya hapo ni kusema kwamba haya yote yapo, kama yapo sasa mimi nitafanyaje? Niyapotezee, niyapuuzie, alafu kwa kile nilichobakiza basi nianze kupambana kuboresha asilimia ndogo ndogo ya maisha yangu.
Nianze kuona kwamba matatizo yapo. Sasa kama yapo, mimi nifanyeje? Ina maana nitayafikiria kila kukicha, nitayawazia tu kila kukicha, nitakuwa na pressure, nitakuwa na hisia mbaya juu ya vile vitu. Hapana, haya maisha siyataki na siyaruhusu kwenye maisha yangu. Jitengenezee mipaka kati yako na matatizo. Matatizo yawe upande wa pili na ngambo yako, na wewe ishi maisha ya furaha hata kama unaumia. Ishi maisha ya kujikubali na kujithamini hata kama changamoto unakutana nazo. Sasa maisha yanapoanza kuona kwamba wewe sasa ni jasiri, wewe sasa unajiamini, wewe sasa unajikubali, wewe sasa unajithamini, yataanza kukimbia, yatasema huyu hatumwezi, huyu sio saizi yetu, huyu. Kwa hiyo yataanza kuwakimbilia watu wengine, na hapo utavuka kila kitu na maisha yako yatakuwa juu, na utakuwa jasiri, utajiamini, utajikubali, utajithamini, utakuwa mkuu na utakuwa mshindi wa hayo matatizo, na hayatokufuata tena, yatakukimbia. Utakuvutia vitu muhimu, utavutia vitu vya thamani, utavutia mafanikio, utavutia ushindi, utavutia kibali, utavutia kukubalika, utakuwa mkuu, utafanikiwa, utafika mbali, na maisha yako yatakuwa ya kishindi na utakuwa mkuu. Hakika maisha yako ni ya thamani. Jua kuanzia leo.